Sasa mimi nilifika kule asubuhi mwalimu akaniambia kuna makosa mingi nilikuwa nyumbani. Sasa ndio nilikuwa nimekuja nirudishe shule, kesho tuko na mtihani.
Mtihani.
Eh, kesho tuko Si mwalimu amenituma sasa, sijui kesho nitafanya nini.
Uko nyumbani?
Kuna hiyo mtihani wa kupromotiwa tuende next class. Eh, sasa nashangaa nitafanya nini? Twende Huyo mwalimu twende umuulize makosa yangu.
Huyo mwalimu.
Juu hakuniambia makosa yangu. Amekuja tu akaniambia niendee mtihani. Eh.
Eh, wale mwalimu.
Hello, hello. Yeah.
Eh, habari yako mwalimu?
Mzazi, naendeleaje?
Poa sana.
Mhm.
Umeleta kijana hapa.
Ah, kijana imekuja.
Eh.
Eh.
Niko salama?
Eh, mkae chini.
Eh.
Eh, umefika?
Hapa wewe.
Eh, kijana usikae chini.
Eh.
Hapa mzazi kaa chini.
Eh. Simama hapo upate adabu.
Sasa mzazi, umeleta kijana wako.
Eh. Kijana nimemleta.
Eh.
Amekata mmezo wako baiskeli.
Ah, ko chala.
Eh.
Mhm.
Eh.
Sasa hao vijana walienda vijana wawili.
Eh. Eh.
Ah, walikuwa wanaendeleza tabia mbaya hapa shuleni.
Eh. Kutoka lini?
Kwanza wanakunywa bangi.
Eh.
Mm. Tena sijui kuna mwalimu teacher on duty karibu fence huko chini, walikata fence yote.
Eh. Eh.
Sasa huyu mzazi sioni.
Kwa hivyo yenye naonanga kamoshi hapo kwa nyumba yake ni bangi.
Eh, ni kama ni bangi.
Eh.
Wanakuja na hata hii mfuko yake.
Mwalimu ananionea mbamba. Mimi sivutangi bangi.
Eh, mbona tafuta bangi yako hapo kwa hii bangi. Kijana ni mbaya.
Sivutangi bangi.
Atuvutangi bangi.
Mimi sivutangi bangi.
Hii mfuko imeandikwa aje?
Sasa wacha mwalimu mzazi nikwambie, mzazi sikiza.
Ni wale vijana wengine.
Eh, ngoja kwanza.
Ah, kuna fees ya balance ya 20,000.
Uliniambia ulimaliza fees.
Ulinipea fees nikalipa, mwalimu huyu mwalimu ndiye alikula.
Sina kupanga fees kila time.
Ulete clerk hapa.
Aha, usimwendee.
Iko wapi risiti?
Risiti ni kama zilipotelea njiani.
Zilienda wapi?
Sasa mzazi, wewe umelipa pesa.
Wewe.
Unajua
Hii tamu huu mwanafunzi huu wako hajalipa kitu.
Eh. Kwa hivyo nampeanga pesa anakula.
Anakula.
unajua baba, ile siku kulikuwa kunanyesha ndio nilianguka, risiti ikaingia kwa maji.
Kwanza mpata mzazi acha nikuambie.
Wewe hapana. Utaona?
Mwangalie sasa, angalia trouser sasa. Hii ni trouser ya shule. Angalia sasa. Kiatu yenyewe.
Sasa sikuwa nimemuona.
So, baba, socks zangu zilikuliwa na zilikuliwa na panya.
Hata hajaoga.
Hiyo ni wangu kweli.
Hajaoga.
Hiyo ni wangu kweli.
Sasa
Hakukuwa na maji.
Atakuwa na maji. Si mimi nimeomba.
Eh.
najua kitu mzazi, tena wanafunzi.
Unajua huko umeninunulia sabuni.
Wewe unajua kitu?
Eh.
Utarudi na kijana yako uende ukamfunze tabia nyingine.
Eh.
Naendelea vibaya sana. Hatuwezi kumkubali akae kwa shule yetu. Hata nimesikia walimu wengine wakilalamika sana kwa klasi. Mwanafunzi amekaa chini, wametulia, wanasomesha. Sasa wakianza kusoma vizuri, anaanza kunyama.
Hiyo ni ukweli.
Unajua mwalimu ananionea huyu.
Hiyo ni ukweli.
Ananionea ni kama sina macho. Kwani hizi ni nini? Hizi unaona kama ni gloves ziko huko.
Unaonewa.
Haya, ananionea mimi.
Siwezi kumkubali sana. Sasa hapa kuja.
Eh. Eh.
Ukiangalia kutoka Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, kijana wako next week, last week hakukuja shule.
Eh. Eh. Eh.
Baba, huo ni uongo.
Unaendaga wapi na
Mimi nakujaga shule
zinakusindikishanga mpaka hapo kwa soko. Unaendaga wapi?
nachukuanga motorbike mimi nafikia shule.
Unafikia shule wapi?
Hapana.
Nilikuwa si register ya jana.
Sasa class teacher amesema
Si mwalimu anasema kujaga eh.
Ah, huyo mwalimu baba huyo.
Eh? Eh?